Katika decoration ya hii tunazingatia kwanza watu wetu wanapenda nini.
Shikamoo.
Marahaba.
Safi, nataka kufahamu labda kwa leo vitu gani ambavyo umezingatia hasa katika hii keki?
Nimezingatia afya kwanza ya waalikwa wote na mtarajiwa wetu.
Labda ma DJ wa zamani na nyinyi wa sasa hivi, pengine umeanza game zamani of course, lakini pia nataka kufahamu labda unawezaje kuchange na kubadilika kutokana na zama na jinsi the way ambavyo watu huwa wanahitaji.
Kikubwa zaidi kwamba ma DJs wa zamani walikuwa na discipline sana kuliko sisi wa sasa hivi. Na zamani pia ma DJs walikuwa wanajua zaidi muziki kuliko sasa hivi. Kutokana walikuwa na changamoto nyingi sana, walikuwa na changamoto kubwa sana. Siku hizi unakuta labda mtu tu amejua kuchezea laptop, mtu amejua kugusagusa nyimbo, kusikiza muziki. Na unajua siku hizi platforms ziko nyingi sana za kutafuta nyimbo. Kwa hiyo unakuta kitu kidogo tu mtu akishajua kutumia visual, akijua kutumia Serato, ameshakuwa DJ. Lakini anakosa ile misingi imara ya kujijua kwamba yeye ni nani na ana nafasi gani katika matukio kama tunafanya katika sherehe zetu.
Mara ngapi umeshakutana na shemeji yako kabla ya siku ya leo?
Ni mara nyingi sana. Alafu isitoshe shemeji yangu, yani he's like a brother, ni kama rafiki, mshauri, ndugu, hivyo yani tuko poa.
Sawa, mara kadhaa ulikuwa ukikutana naye, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unawashauri wakiwa pamoja?
Mara nyingi nilikuwa nikiwashauri sana sana katika kupendana, kushauriana, kuheshimiana na kitu msamaha iwe ni nguzo kuu kwao.
Sawa, labda wewe una muda gani katika ndoa?
Mimi na miaka 7 kwenye ndoa.
Kwenye ndoa kwa muda gani sasa hivi?
Miaka 2.
Miaka 2. Uliwezaje kuitumia experience yako ya miaka 2 kushare na mwenzio?
Ni kumjali mume wangu, pia kumsikiliza na kuwa na hofu na Mungu.
Kwani naona ndoto ya kuwa MC?
Kwenye ndoa miaka 17.
Unadhani labda utofauti wa vijana wa sasa hivi na nyinyi vijana wa zamani uko wapi hasa?
Kwa vijana wa sisi wa zamani tukiamua kwa upenzi wa watu wawili, mnapata mambo yote ya ina maana ya kimila na desturi kwenye mambo ya kifamilia, hatimaye mpaka wazazi wanafikia lengo kama la leo, na mnachukua kidogo muda wa kumfuatilia mwenzio, kumjua yukoje na wewe ukoje, hatimaye mnapata uamuzi wa pamoja. Lakini vijana wa sasa ni wachache sana ambao wanachukua muda mrefu kumchunguza mwenzie, ni wachache kwa kweli. Lakini mimi naamini binti yangu wa leo amechukua muda mpaka hatimaye amepata uamuzi huo.
Yes, bless za kutosha kwako ambao ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi na sherehe yako. Na of course tumeshafikia tamati. Mimi naitwa Mary Host, makamera ni Bongo Junior. Siku ya leo umeipa nafasi gani katika maisha yako?
Ni siku nzuri sana na ya pekee sana.
Unaweza kukutana na bro, ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia vizuri na tulikuwa ni kama marafiki, nilijisikia vizuri sana.
Mke wako labda unampa nafasi gani katika maisha yako?
Ninampa nafasi kubwa sana katika maisha yangu kwa sababu ni mwili mmoja.
Hujaingia kwenye ndoa na sasa hivi unaona kuna utofauti gani katika maisha yako?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa mwenzangu Grayson. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshauri kwangu na nimejifunza mambo mengi sana.
Unaona kuna utofauti gani mwanzo na sasa hivi mara baada ya kuingia kwenye ndoa?
Bwana, kuna utofauti mwingi sana.
Asante sana kwa time yako bro. God bless you.
Thank you very much.
Kipindi kilikuwa ni sherehe yako. Mimi naitwa Mary Host, tulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Huyu ndio bwana harusi wa usiku wa leo. Mimi Makamera ni Bongo Junior. Asante sana.